Alituahidi atatuletea basi ya shule ya Kandie Secondary.
Tega masikio na ujue vile umefanyia watu kazi, ujue ni one term ama two term. Na
Wazito TV.
Naitwa Francis Kiarie, mimi ni mbunge hapa na mimi ni mmoja wa viongozi hapa. Ndugu yangu Zadok amekuja kutuambia kwamba yeye ni mtu wa two term kutoka juu mpaka chini, na nataka kugusia kuhusu governor koti moja wa kaunti hii ya Uasin Gishu. Mimi nasema one term kwa governor kwa sababu hii. Sababu zangu ni hii. Moja ni hii. Governor alituahidi mambo mengi sana wakati alipokuwa anaomba kura. Ninakumbuka tukiwa na kikao na yeye hapa tu Mwalimu Guest House, na akatuahidi mambo mengi sana, lakini hata moja kwa zile alituahidi hakuna ambaye ametimiza. Nitoe mifano kwa nini nasema hivi. Taoni hii ama mji huu wa Eldoret, uniambie ni kitu gani governor amefanya? Hata moja. Barabara hajatengeneza, daraja hajatengeneza, hajachimba borehole hata moja. Huyu governor ambaye unatuambia two term, sisi tunasema one term. Bunge oye! Sisi tunasema one term kwa sababu huyu governor, nakumbuka tulikuwa na soko ya West, soko ya West ya manguo, lakini governor alifukuza wachuuzi wa manguo kule sokoni. Si mnajua hivyo?
Yeah.
Sasa kwa nini tuchague mtu ambaye anafukuza wanabiashara Eldoret? Ni ukweli? Anaua uchumi ama haui uchumi? Jambo la pili, mimi kama mwanabodaboda, gavana alituahidi kwamba atashukisha ushuru wa parking sticker. Oye, wanabunge oye! Gavana, tulikuwa tukilipa shilingi 300 wakati tulipokuwa na gavana Mandago. Lakini gavana alikuja akatukon, akatuambia atashukisha itakuwa 200.
Alisema.
Lakini kwa kushangaza, gavana alienda akasema ya kwamba Huruma kutoka town mpaka mile 9 ni CBD. Kwa hivyo CBD lazima ilipishwe 400. Hiyo ni kufinya mwananchi ama si kufinya? Kwa hivyo tuna sababu tosha ya kusema one term. Kwa hivyo namaliza nikisema hivi. Gavana alituahidi ya kwamba sisi kama kanisa atawachilia makanisa yaweze kuhubiri injili Eldoret. Lakini gavana hataki kusikia kelele ya injili, unalipishwa gharama kubwa ndio injili iweze kuhubiriwa. Kwa hivyo tunasema gavana wa Uasin Gishu koti moja, one term.
Mr. Speaker. Sasa umesikia mswada vile naendelea. Mtu asikuja hapa na atoke out of the topic. Wewe ndio ulileta. Wewe ndio ulileta mswada. Wanabunge! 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 Hatuwezi ruhusu mtu yenye ameleta mswada tena achangie hata malizia. Sawa wanabunge? Wanabunge oye! Nataka tuende taratibu. Si nyinyi ndio mmeniweka hapa nikae kama speaker. Naomba mtafadhali mnisikize. Ukileta mswada wewe ndio unamalizia. Wacha watu wachangie kwa sababu ulileta tuchangie. Wakishamaliza utakuja umalizie.
Iko sawa? Hapana. We cannot be moving like that. Wataongea mengi kwa moja, sasa tutafanya aje? Kila mtu
Wanabunge oye! Naomba mnyamaze na msikize vile watu wanaendelea. Tuende tu taratibu.
Haya. Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea nafasi hii. Bunge power. Bunge power. So mimi ningerudi kidogo pahali ambapo kiongozi wa vijana amesema anatuletea mgeni. Anasema ni hiyo Jumanne. Kama wanabunge wengine tuko kazi, wengine nini, tunataka tujue ni saa ngapi. Kidogo. Ya pili, Huyu wakati wanatuletea hii speaker, hiyo speaker ni yake ya kuhudhuria ama ni ya bunge? Hiyo ndio wanatuambia. Namba ya kuongezea ingine.
Hello, kidogo. Ukikuja hapa ongelea tu motion yenye tumeleta. Usitoke kwa motion.
Haya.
Nimekupea 1 minute.
Sawa, sorry.
Clarification iko sawa. Hiyo yote ni na umeona mimi ni kiongozi.
Haya.
Watu wanauliza.
Haya.
Kiongozi atafunga bwana. Wili ni bouncer bwana.
Mimi nachunga speaker. Speaker lazima akuwe na security.
Sawa sawa sawa.
Wacha nisimame hapa.
Haya. Mimi nikienda kwa upande wa governor. Ni ukweli governor vitu yenye alituahidi haijafanyika. Na mimi kuanzia juu kwa governor kukuja MP mpaka hapa MCA, kweli hakuna kitu imefanyika. Hao watu mimi nasema wote ni one term. Ni hiyo tu bwana Spika.
Speaker, speaker.
Kidogo tu. Naomba hivi kama speaker, mtu akikuja hapa muache aongee zake alafu autoke. Unajua tukiongea huku na huku tunaharibu time pia. So tuache mtu akikuja hapa, wewe utakuja kumsokoa kishatoka.
Lakini hata sisi watu ya koti moja unatupea nafasi.
Utapewa.
Leta motion yako. Kwa mwisho bwana. Wewe leta motion yako respond immediately. Huwezi respond kwa motion yako immediately kama hawajakuacha.
Bunge, wanabunge wewe. Wanabunge wewe. Kwani sisi ni watoto ama ni watu wazima? Sisi tusikilizane tu vile tumesema, tuendelee mbio mbio.
Bunge power. Power. Bunge power. Power. Mimi nikisimama hapa, mimi upande wa koti moja nasema ni one term.
Asante. Kabisa.
Na niko na sababu zangu za kusema one term. Sisemi tu one term sababu ya one term. One term na sababu.
Bola byosi bola za.
Kitu ya kwanza, wakati tulikuwa hapa na tournament, eh? Tukakaribisha governor hapa, akakuja hapa. Tukasimama na governor. Governor wakati shida ilikuja ikatokezea, alitaka kupigwa. Bunge la Mwananchi sisi tulisimama tukatetea governor. Tukahakikisha governor hakupigwa. Akatoka akaenda. Alipofika pale tukajua sasa tumeshatengeneza jina kwa governor, atatuita atuambie shukrani kwa kazi yenye mlifanya. Nataka niwaambie hivi, governor alihakikisha tukaenda tukamuona. Na unajua ukienda kuona governor, my friend, governor si MCA na si mzee wa mtaa. Tulijua tumepata nyota yetu imefanya nini? Imeng'aa.
Hata mpewe kazi.
Wakati tulifika kwa governor, tulikutana na governor pale Queen's Garden. Wacha niwaambie ukweli. Na governor ananijua, tulikutana na yeye. Tukiwa na huyu ndugu yangu mwenye anaimba governor two term. Wacha niwaambie ukweli. Tulifika pale governor akatuhost vizuri, tukaongea. Governor hakutaka kusikia shida zetu. Alikuwa haraka haraka kutuambia ako na shughuli. Mr. Speaker, nataka uniongezeke tu muda kidogo. Wakati governor alituona after kuongea na governor kidogo, my friend, governor alituona kama watu wa njaa. Governor akasema na mnaonekana kuwa watu wa njaa. Governor akatupea watu wa aina shilingi 500 500. 500 500 itakusaidia nini shilingi 500 kweli kama governor?
Ah bwana.
Governor ni one term. Wacha niwaambie. Unajua, ngoja kwanza. Sisi kama watu wa chini, wacha tuambie governor hatusaidii. Governor hatusaidii kwa kitu moja hivi tena ingine. Governor alitufanyia sisi walio makosa. Wacha niwaambie tu kweli. Kuna mkale mmoja alienda akakaa pale juu ya mti. Governor alihakikisha huyo mkale ametunzwa, security iko sawa. Yule jamaa akatoka pale akaenda hospitali akapewa pesa na akatumiwa sijui simu ya shilingi 150,000 huyo jamaa.
Uliona?
Niliona. Wakati mluhya wetu alienda pale juu akakaa pale kwa chuma. Gavana alikuwa Kisumu, tukapigia gavana simu. Kuna mluhya hapa juu ya mti. Unamsaidiaje? Gavana alisema hapo mimi sina shida, endeni mtafute nani yule MCA wa Langas anaitwa nani? Muya. Muya aende ashughulikie huyo Mluhya atoke pale juu. Hiyo ni ukweli. Na kwani sisi si watu? Gavana ni one term na aende nyumbani, hakuna kitu ametufanyia.
Sawa, napenda tukiendelea hivyo na tukae na taratibu.
Tupanue bunge sasa nyinyi wote.
Naomba security yenye wenye wako wanisongeshea watu kidogo, ndio sasa tukae sisi wote tuonane.
Spika, mmechemka sana.
Tuko na hasira na gavana.
Hawa watu wangechukua mita 2, wewe upate nafasi mzuri. Watu wamejaa.
Mko sawa watu wa media? Kama umefinyika mnasema. Mko sawa? So unajua hiyo haya hapa ndio inafika mwisho.
Haya, bunge power.
Panua hiyo bunge, watu warudi nyuma. Wewe usonge nyuma kuongea.
Mko sawa? Sawa, tuendelee.
Haya, bunge power.
Power.
Kwa majina naitwa Anthony. Hata mimi naungana na mkono na wananchi wenzangu wa Uasin Gishu.
Yes.
Nikisema kwamba koti moja ni one term. Mimi ni Mkalenjin. Na mimi sitaki useme uongo. Kiketi ya gavana si ya ukabila moja. Nimekataa maneno ya gavana kwa sababu sasa ukiangalia hata hospitali peke yake hakuna dawa.
Yes.
Barabara hazifanyi kazi. Juzi tumepata fununu kwamba yeye mwenyewe ameenda kutafuta vifaru ya NYS na kuna vifaru yenye Mandago gavana mwenye aliondoka alikuwa amenunua. Tunauliza gavana wetu, hizo mashini ya kaunti yenye ilikuwa imenunuliwa na pesa ya wananchi ulipeleka wapi kwenda kufanya kibarua? Tunauliza kwamba unapoenda hospitali pale hakuna matibabu na wewe ndio gavana. Ukatuzi kwa mambo na health imewekwa katika county government. Mbona tunahangaika kama wananchi, hakuna watu wanatibiwa kwa mahospitali? So tuko na sababu ya kusema kwamba koti moja ni one term. Ya pili, nataka nikashifu kwanza gavana kwa sababu hapa tumeletewa mji mkuu wa Eldoret. Ina sahi Eldoret inasemekana kwamba ni city. Lakini ukitembea Eldoret utapata tu peke yake mamiti ndio zilipandwa. Na ukiuliza hiyo pesa miti moja walikuwa wanapanda na 50,000. Na hiyo ni pesa ya kukula ya raia. So tunasema kwamba kama wananchi wa Uasin Gishu, hasa mimi ni Mkalenjin, na nasema kwamba hatutaenda kwa mirengo ya makabila. Hata kama ni mtu mwingine atakuja, kama ni Buzeki tutaunga yeye mkono, sababu tunataka mabadiliko.
Yes.
So koti moja ni one term.
Wanabunge oye! Wanabunge oye! Wanabunge oye! Natakako sasa mtu yenye atasaidia koti moja. Msaidizi wa koti moja. Naomba ndio nisionekane niko na side moja.
Na kama ni kulima walime.
Wewe huyu.
Anza na huyu, alafu
Na huyu atamaliza kweli huyu. Dakika ni mbili.
Nyamaza, nyamaza, mwenye anaongea sio rika yako. Nyamaza kwanza. Oh, nimesikia fununu wengine one term, wengine two term, lakini wale wa one term hawana sababu ya kutosha. Sisi wa two term tuko na sababu ya kutosha. Nimesikia wacha kupiga makofi, si kutembea na wewe.
Iko tu sawa.
Kuna mtu wa boda amesema hapa, oh, Jackson Mandago ama nani? Gavana. Hata kama ni Jackson alikuwa analipiza 300. Nauliza swali moja, ng'ombe yenye ilikuwa inanunuliwa 10,000 wakati wa Mandago leo ni siku ngapi? Leo ni pesa ngapi?
50,000.
20,000. Dunia inaendelea ama imesimama?
Inaendelea.
Hata bahati yenyu ameweka, umesema ameweka 400, ingekuwa 700.
Wewe uko na pikipiki
moja. Na support koti moja kwa hapo. Munasema kuna barabara imeundwa. Hii ya Shauri, hii ya lami, hii nani yako hapa? Nyamaza kwanza. Kama ni World Bank.
Wacha tu.
Nyamaza. Ni World Bank.
Wacha tumsikize bwana.
Hawata nyamaza. Ni amuta nyamaza. Ni World Bank. Chini ya nani?
Ya koti moja.
Koti moja, sivyo?
Simba ni jamo.
Mmesema ati hakuna maendeleo yenye koti moja amefanya. Eldoret amepata city kama nani yako kwa gavana? Koti moja. Mimi napigia koti moja debe. Kama ni two term kutoka kwa MCA, president, governor, yote ni two term. Hatuwezi kata koti moja na koti moja anafanya kazi vile mimi naona. Kazi iko Maram Road iko nywee kila mahali.
Summarize.
Sasa mimi upande yangu kama mimi na wanabunge wa Huruma tunajua tuko nyuma ya koti moja. Asanteni sana.
Wanabunge, Wanabunge oye! Wanabunge power! Wanabunge power! Naona tunaendelea fiti. Tena nataka mtu mmoja mtetezi wake.
Wanabunge power. Wanabunge power.
Sawa.
Iko tu ni maoni.
Hiyo ndio inafaa hivyo.
Huyu mtu mwenye analipwa pesa kuja kuharibu hapa, unipatie tu ruhusa.
Wanabunge. Wanabunge.
Yes.
Power. Mimi ninasema hivi. Hata kwa shule kuna yule mtoto mwenye mtihani ya kwanza alikuwa namba ya mwisho. Kukuja mtihani ya pili, huyu mtoto atatoka namba ya mwisho, atakuja namba ya katikati. Dakika ya mwisho huyu mtoto utapata anakuwa namba 1. Ninajaribu kumaanisha nini? Haya. Performance ya mheshimiwa ama governor wa Uasin Gishu kulingana na mimi naona ako sawa. Na inakuja hivi. Inakuja hivi. Koti moja chenye amefanya kulingana na development vile inaendelea, yakana kwamba tumepata city in Eldoret whereby iko under chini yake, si ni kweli? Now vile anapanga mambo yake kwa saa hii lazima iende kulingana na vile hiyo imefika ku that level. Mimi ninasema hivi, ameanza kupanda miti, inaendelea, tumeona wengine wanasema ati oh, sijui miti ni bei kali. Mimi ninasema hivi, Governor koti moja aongezwe muda na aende 2 terms na afanye hii. One, kuna hizi mabarabara wanasema inaendelea under leadership ya nani? Ya koti moja.
Ziko wapi?
Haya. Oh, nitajibu mheshimiwa, nitajibu. Chenye ninasema ni kwamba hizo barabara kama ni pesa yenye unasema ni World Bank, hizo pesa ziko kwa kila kaunti, ambapo kila kaunti inajenga barabara, si ni ukweli? Including ya leadership ya koti moja. Pia hiyo World Bank inakuja kwa uongozi wake, meaning anafanya nayo nini? Anafanya nayo kazi. The problem ya Eldoret ni kana kwamba kupanua Eldoret ndio imekuwa changamoto, kwa sababu the structure mwenye alipeana program ya Eldoret ujenzi buildings, kuexpand Eldoret ni imekuwa nini? Shida. So changamoto yenye iko hapa ni land grabbers kuextend nini?
Hawezi bomoa. Wabomoe.
City ya Eldoret. Ni hayo tu, asanteni.
Haya.
Governor ni koti mbili.
Si
Wanabunge oye!
wakupinga walikuwa watatu.
Wanabunge oye!
Wako nini pia tena wakuwe watatu. Ndio tuendelee.
Tulie.
Patia huyu Zadok aongee.
Si utulie.
Alafu tumalize hiyo mjadala.
Wanabunge oye! Wanabunge oye!
Oh.
Sasa natafuta mtu mmoja alafu Zadok amalizie. Mtetezi bado.
Bado mtetezi ni watatu.
Wameisha, hakuna mwingine.
Wewe ndio wa mwisho.
Wacha amalizie yeye. Hakuna mwingine.
Haya sasa wanabunge, sikieni vizuri, tunamaliza hii motion. Na mtu yenye alileta motion ndiye anamalizanga motion. Sasa ujue huyo akimaliza tena usini sawa?
Kuisha. Sawa.
Asante sana Mr. Speaker. Kama kawaida ni Mluya wa Busia, kijana ya tutam na koti moja kuwa amefanya hajafanya ni 10 bila break. Jaribu kuweka break uone. Mr. Speaker, kuna kitu mimi nataka kuambia hawa watu Mr. Speaker. Nikisikia mtu anasimama na kuambia hiyo barabara iliundwa na World Bank, hata wakati ya Mandago tulikuwa na World Bank. Kwani koti moja ameimplement World Bank? Barabara imejengwa kutoka huko mwanzo, tumekuja mpaka Shauri, tukaenda Langas Estate chini ya uongozi wa Simba ni moja, Simba ni koti moja. Mr. Speaker, mtu ameuliza hapa ati Mheshimiwa Mandago alinunua sijui bulldozer. Sasa my friend, mimi nataka niulize mtu Mr. Speaker, ukituambia bulldozer yenye haionekani kwa sababu uliambiwa, hapo ni haki kweli?
Yaani wewe hujaona?
Mr. Speaker, barabara ambazo Governor koti moja ametengeneza mashinani. Mr. Speaker, tafadhali wakati ulikuwa unaongea kiongozi ulikuwa sawa.
Wako tu sawa. Wewe endelea.
Mr. Speaker,
Wapige kelele.
Bado kamera inakuona
Ushout tu hivi haina.
Mr. Speaker, mimi mtu akiniambia ya kwamba ati koti moja hajaleta madawa hospitali, Mr.
Wako tu sawa.
Speaker, koti moja haundi dawa. Mr. Speaker. So Mr. Speaker, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ukituambia ya kwamba
Wanabunge oye! Wanabunge oye! Wanabunge oye! Wanabunge oye! Siende alileta motion. Wacha tuone vile na final motion.
Mr. Speaker, issue ambayo ina affect madawa Kenya ni countrywide na ni kitu ya national government. Hiyo ndio ukweli yenye iko, Mr. Speaker. Hapa juzi, Mr. Speaker, mimi kuna vitu naweza sema koti moja amefanya. Koti moja ameandika walimu wa ECD county mzima 1317 lead teachers. Mr. Speaker, kitu ya pili ambayo inafanya mimi ni support koti moja.
Tata.
Unajua Mr. Speaker, mtu mwenye anakuambia data yeye hajafanya hiyo data yoyote.
Summarize, summarize.
Mr. Speaker, kitu ya pili inafanya mimi Mluya wa Busia nasema ni 10 bila break. Pale kuna program ya ECD, kama kuna mtoto wako ako ECD, county government sasa ina provide maziwa na toothpaste na dawa ya meno, Mr. Speaker.
Malizia, malizia.
Sasa Mr. Speaker, Mr. Speaker, nikimalizia mimi ninamalizia Mr. Speaker. Koti moja akuwe hajafanya, amefanya ni two term.
Wanabunge oye! Wanabunge oye!
Na one term kwa hii gavana hamwezi mpatia aongee.
Utaongea.
Wanabunge oye! Tunataka hivi, tukimaliza kitu tunamaliza, na tuache kuongea sauti itoke huku huku na huku. So tunataka tulete motion nyingine.
Yes.
Na hata mimi kama speaker nimeshindwa, mtu unatetea governor na unaambia watu ati yeye atengenezangi dawa na unasema ametengeneza barabara. Koti moja, governor, mimi nakwambia mali huko jihadhari, kwa sababu mtu yenye ulitupia kwa ground anakupoteza. Wanabunge! Wanabunge! Tunataka tulete motion nyingine, hiyo tumefunga na tumefunga kabisa. Na nataka tena tukiongea tunaongelea motion yenye imekuja vile tumeongea hii, hatujatoka nyuma ya mada tena tukiongea kwa hii ingine muongee hivyo. Mwenye anatuletea mada ingine ndio huyo.
Kwani KRA ametoa ile tena anatoa.
Ile ilikuwa ya ule.
Mwenye ataenda kupiga huko.
Yeye alituliza.
Bunge oye! Bunge oye! Bunge power! Bunge! Bunge! Ninaleta motion leo, ninataka tuongelee, ninataka leo tuongelee mambo ambayo inahusu Uasin Gishu. Ni vyema kuongelea national politics, lakini hii ya Uasin Gishu inatuadhiri moja kwa moja. Ndio sababu leo najihisi kwamba ni vizuri tujue Uasin Gishu County tumetoka wapi na tunaenda wapi. Tumeongea motion ya governor na tunataka kuongea motion ya constituency ya Turbo. Sisi tuko Turbo constituency. Na hii Turbo constituency mbunge wetu anaitwa Mheshimiwa Janet. Mimi nimekuja kusema ya kwamba ninapo move hii motion, ninapoleta motion ya constituency level, nataka kusema niko one term kwa sababu Janet hatarudi tena. Amekuwa na term zake mbili, lakini hajafanya chochote kuhusu wananchi, hasa wa Huruma Ward. Janet alipotuomba kura alituahidi atatuletea basi ya shule ya Kandie Secondary. Sasa tunaelekea uchaguzi, lakini Janet haonekani Huruma Ward. Huruma Ward ni Huruma Ward, tunasema Janet must go. Sababu ya pili ni hii. Janet yeye anapoleta basari zake, basari za Huruma Ward huwa zinakuwa hazitoshi watu, zinaletwa zinafanyika, watu wanapewa 5,000 5,000, lakini ukienda Kapsaos na kule kwingine wanapewa 10,000 10,000. Kwa hivyo ndio sababu nimemove hii motion ya kusema Janet must go.
Asante.
Wanabunge oye! Wanabunge oye! Wanabunge power! Naona sasa tunaelekea sasa tumeenda kwa constituency na tunataka kuongelea maneno ya constituency. Motion ni hiyo. Sasa
Speaker, huyu jamaa anaongea nini?
We opposition leader, unataka kuanzisha hapa maandamano zako saba.
motion ni Janet one term. Na wanabunge tunataka tukae hii side. Tafadhali tukae hii side.
Situkuje huku.
Naomba security
Wewe security, dili nao wasema kuja huku.
team wakae hii side.
Angalia. Tafadhali.
Naomba security watu wakuje huku.
Situache kamera mahali wakuwe peke yao.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Ongeni, muache kutafuta watu maneno.
Tafadhali, tafadhali.
Ah.
Watu hata ukiangalia bunge zote kamera ndio imo inazunguka.
Ya, zungusha kamera wache ifanye kazi yao.
Aya, wanabunge oye! Wanabunge oye! Wanabunge power! Sasa umesikia vizuri mada ya Turbo constituency, sasa ndio hii tunataka kuanzisha. Na Mrs. Janet Maluko, tega masikio na ujue vile umefanyia watu kazi, ujue ni one term ama two term. Na mimi ni speaker Nyathiru hapa, niko Turbo constituency, na ujue sasa kama ni one term ama ni two term. Asanteni.
Hamwezi ongea tu kwa kamera nyinyi pekee.
We, bunge power. Ngoja kwanza. Unajua sasa kama huna kitu ya kusema, ndugu yangu, so mbona unanilaumu? Naongea na wakati unapewa nafasi uongee.
Ongea.
Mbona unalalamika naongea na wewe hutaki kuongea?
Time, time. Wachana huyo.
Hata mtu sijaona mtu.
Wazito TV